Kuna fedha ambayo imepotea hapa, hiyo milioni 70. Sisi tulichopanga ni kwamba zahanati ikamilike, watu wapate huduma, na mpango mkubwa ni kuwa na kituo cha afya kwenye kata ya Kiole. Baada ya kutoka kwenye zahanati twende kwa kituo cha afya. Bahati nzuri sana ile fedha haijaibiwa na mwananchi wa kawaida. Ingekuwa fedha imeliwa na mwananchi ndio ingeleta shida. Fedha imechukuliwa na watumishi wa serikali. Mnanielewa? Fedha milioni 70 tuliileta kwa sababu nyie mmeshachangia. Kila nikija hapa kwenye kijiji chenu nakuta mpo site. Tena watu wanachanga bila ubishi. Tukakubaliana baada ya mheshimiwa diwani kuleta maombi kwamba ikija milioni 70 zahanati hiyo kamilike. Leo ningetarajia nije hapa nikute watu wanatibiwa hapo, kina mama, vijana, wazee na watoto. Ndio mpango wa serikali. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema akina mama wapate huduma katika maeneo ya karibu. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa fedha imekuja hapa, wakora wachache wameisunda. Ile fedha haijapotea. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi, hatua ya kwanza baada ya fedha kuibiwa na diwani akatoa taarifa, wale wahusika wote walikamatwa, wakawapeleka polisi, wakaenda mahakamani, wakafungulia kesi. Kwa kesi inaendelea, lakini wameenda kufuatilia NMB, wakagundua yule mtumishi kwanza hundi ilikuwa ni feki, lakini NMB walikubali kutoa fedha kwa mtu ambaye alichukua simu akaigiza kwamba yeye ni mtia sahihi wa fedha, na kupitia simu wakatoa fedha milioni 70 yote ikaibiwa. Kwa hiyo tumewaambia, kwa kuwa nyinyi mlipokea simu hewa ya matapeli na mkatoa fedha za wananchi, nyie wananchi tena hawatachanga, nyie NMB na wataalamu wetu, fedha irudi, zahanati hiyo kamilike. Kwa NMB wamesema tuwape muda mfupi, wanafanya uchunguzi wao, fedha wataleta hapa wao. Kwa milioni 70 itarudishwa ili kamilisha zahanati hiyo kama tulivyokuwa tumepanga mwanzoni. Sasa nasikia maneno hapa, watu wanasema unajua diwani wameiba pesa, maneno mengi sana. Huyu mama msimkatishe tamaa. Mimi na kata 26. Kata moja tu niliongoza mwanamke, hii ya kata ya Kiole. Lakini nataka niwaambie vile vile miongoni mwa kata chache zenye miradi mikubwa na maendeleo makubwa ni kata ya Kiole. Mpigie makofi Rubijoni. Mtu ambaye anachanga 200 yake mwenyewe hawezi kuwaibia, anawapenda sana. Na amelia sana kwenye vikao. Mimi nimwambie tulia, tutalifanyia kazi. Kwa ile fedha kupotea tunajua na tunaishughulikia na fedha itarudishwa. Wale wenye mambo ya kisiasa wasipandie katika hoja hii. Mimi nipo tayari kuja hapo wakati wowote kuzungumza, lakini kimsingi tumeshazungumza na mkurugenzi, najua nimemwambia ile fedha irudishwe Kiole. Achie hilo. Waje wapime hapo, utuambie nataka shilingi ngapi, si ndio? Sisi tuna wadau, kuna watu wanatupenda, wanatuheshimu na wananiunga mkono kama ambavyo mnaniunga mkono, si ndio? Kwa hiyo nimeshatoa ahadi hapa na sijawahi kuanguka, sijawahi kushindwa ahadi ndogo hiyo. Tumeshafanya mambo makubwa, hii ni ndogo, sio? Kwa hiyo hoja yenu mimi nitaitimiza. Tupambane, maana kufungua shule maana yake ni Januari, si ndio? Kwa hiyo tupambane. Haya mengine mkimbizana nayo. Mimi nimebeba hoja ya milango na nini? Milango na huo ni mzigo wangu, si ndio? Sasa mengine nyinyi mmalize. Narudia tena, mimi nimebeba hoja katika mkutano huu wa leo tarehe 29 mwezi wa 11 2022 katika kijiji cha Nyagisya. Saa ngapi? Angalia saa. Saa 12 kasoro, si ndio? Wananchi wapendwa wa Nyagisya wameniomba nichangie milango na madirisha ili Januari shule ifunguliwe kama maagizo waliopewa, si ndio? Na mimi nimesema nimepokea maombi yenu kwa mikono miwili. Nataka niwahakikishie nitatekeleza kwa asilimia 100. Kwa hiyo haya mengine yote yenyewe tekelezeni. Mambo ya milango na madirisha naomba niulize mimi, si ndio? La mwisho, msiache kushiriki shughuli za maendeleo. Ukitaka kupata taarifa sahihi za kijiji ni serikali ya kijiji kwa niaba ya wananchi.
Ukitaka kupata miradi sahihi, taarifa sahihi ya miradi kwenye kata, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ni diwani, hapa ni Rubijoni. Kama hayupo ni mtendaji wa kata. Ukitaka kupata taarifa za uwakilishi kwenye jimbo la Tarime vijijini, mbunge wako nani? Mbunge wako nani? Toa sauti, nani? Unaniuliza. Achana na wale wahuni. Wale wahuni niliwaambia watafute kazi, hawakunielewa. Nataka niwaambie tena, wataendelea kukaa kijiweni sana kama hujapata kazi. Kazi ya kibunge bado nipo sana.